Nimeandika historia kwenye maisha yangu toka nizaliwe, nami nimeweza kuja kwenye kisiwa hiki chenu kizuri, kisiwa ambacho nimeambiwa ni sehemu ya paradiso pale mbinguni, kilikatika kikashuka hapa. Mheshimiwa diwani kakaangu ameniambia, bwana, sisi huku mambo yetu ni mazuri, ni peponi, tunaishi kwa furaha na amani, na vijana wetu wote ni malaika. Lakini wanajibondo, niseme tuna kila sababu ya kumwombea na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa viongozi wenu nimekutana nao toka jana, mambo ni mazuri. Na sisi tumesema hatutakuwa kikwazo, tutahakikisha maji tunayaleta kadiri tulisema kwenye ilani tutafanya. Na uwezo wa kufanya tunao. Dr. Samia ametujaza hela, kwa nini tusifanye kazi? Hivi ushapewa kitendea kazi, unalala ndani? Unalalaje? Kama ni pakuvuka na boti tutafanya tulivyofanya leo. Tukikuta pakupita na mtumbwi tutapita. Ikibidi tupande nini tutafanya. Si tumepewa dhamana tukaikubali, kilichobaki ni kazi. Kwa hiyo mimi ninawapongeza, lakini nimekuja na mimi kushuhudia mradi huu mzuri, bilioni 1.9, ni kama bilioni 2 hivi. Hapo kuna gharama nyingine hapo zitakuwa zijajumlishwa ambazo najua meneja wangu wa wilaya jembe lingine liko hapa na yeye atakuwa ameongezea ongezea tayari bilioni 2. Jamani, bilioni 2 mnaielewa vizuri? Bilioni 2 zimelala Jibondo. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Wakati Mheshimiwa Samia ametupa hizi hela na tukaweza kuja kutekeleza huu mradi. Wakati wote serikali hii ya awamu ya sita inaangalia namna gani ya kupunguza gharama za maisha kwa mwananchi. Tunaelewana hapo? Sisi tunaposema tunamtua ndoo mama kichwani, tunataka na gharama ziwe rafiki. Si tumtue tu ndoo kichwani, lakini gharama zikabaki kuwa kubwa. Hilo sio lengo la Dr. Samia, sio lengo la serikali ya awamu ya sita. Hii serikali inaongozwa na amiri jeshi mwanamama. Dr. Samia ametuhakikishia na ametuagiza kwamba hakikisheni mnatekeleza miradi lakini gharama ziwe rafiki. Katibu mwasibu, dadangu nani umesema unaitwa? Sofia. Pale nilikuuliza mwananchi ili apate maji nyumbani shilingi ngapi? Ukaniambia 200,000 mpaka 250,000. Lakini mheshimiwa diwani yeye kilio chake kwamba gharama za vifaa kule mnakofuata Kilindoni ni gharama. Lakini sisi kama wizara anatuomba tufanyeje? Tuangalie namna ya kupunguza gharama. Mheshimiwa diwani, kitu cha kwanza sisi wizara tutakachokifanya ni kuondosha gharama za ufundi kuingiza maji nyumbani. Hizo ziko ndani ya uwezo wetu moja kwa moja. Kwa sababu hapa tunaye meneja wa wilaya. Hebu meneja simama. Mmemuona huyu kijana? Huyu ni injinia mbobezi, ana timu yake pale ofisini. Kwa hiyo hapa nimeshamwagiza huyu injinia, zile gharama za ufundi sijui 30,000, sijui 50,000, sijui 40,000, zile ndo za kwanza kuzipunguza kwenye kuingiza maji ndani. Dr. Samia oye! Ameajiri hawa wanalipwa mshahara, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu wanalipwa mshahara watakuja kufunga maji nyumbani bure. Tutabaki na ile gharama ya kulipia fomu, ya kununua vifaa, bado tunaendelea na mchakato kuona nayo isitoke bure kabisa. Ili uweze kumiliki vizuri mradi, uwe na uchungu nao, uutunze, lazima uingie gharama kidogo, si ndio jamani? Oye, Mafia oye, Jibondo safi. Wizara ya Maji tunakata mawimbi ndani ya bahari, tunapitisha mabomba chini ya bahari, tumeleta